You have that anointing.
Ameshaanza ameniuzia proposal yake.
Sawa.
So akaniomba, bana, naomba unipeleke nione, because me I bet is the best natural hair salon hapa, not only Dodoma, ambaye ana supply natural hair products Tanzania nzima, anaitwa Smart Natural Hair Salon. So akaniomba nimpeleke Smart akafanye research yake, akanipa hiyo proposal kwamba anataka kuwa na saluni zake kama Smart amefungua. Akaniambia nipeleke nione requirements, nataka niandike, yani nijue nahitaji hiki, nahitaji hiki, nahitaji hiki, alafu kabla sijaondoka hapa Dodoma, yani sijamaliza hata chuo, nianze kwanza ya kwanza ianzie hapo, alafu mpaka ile nakuja kumaliza nimeshafanya research zangu, kwa hiyo ninaenda kusambaza, nitakuwa nimesha train na watu wangu, naenda kusambaza mikoani. So I was like, Anet, nakupeleka na sitaishia kupeleka yule mmiliki wa Natural ni mtu anakufuatilia sana on Instagram. So amewahi kuja na kanisani, but kwa sababu tulikuwa hatujui. So akaja akakaa, siku ananiandikia, kuja mkivaa hivi, mkifanya hivi, mkifanya hivi.
Okay.
So nikifika pale niko na favor. Anasema mtafuteni pastor kwanza, mtafuteni mchungaji kwanza. So yule dada ninamudu, ni mdada mdogo sana. Ninamudu. Kwa hiyo nikamwambia nitakupeleka, nitakutambulisha kwake na nitahakikisha unapata unachokitaka.
Amen. Hivi tunayoongea yana make sense kwenye maisha yako? Sometimes mtu anasema, okay, is it a service? This is a service. Ibada ni mahali pa transformation of your life. Unaanza kujiona wewe mpya. Amen. Karibu tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Tolanga Thomas Mbembati. Mimi ni finalist nasoma, ninamalizia diploma yangu ya DIST. Ninajitazamia kuwa kwa miaka ijayo ninajitazamia kuwa mfanyabiashara, mmiliki wa restaurants kubwa amazing ambazo hujawahi kuziona. That's first. Lakini pia I'm multipurpose. Ukiachana na kutamani kufanya biashara, mimi ni kama mwenzangu tu hapa. Natamani kuwa nimeshaanza na nimeshawahi kufanya kuwa motivation speaker. Nimeshawahi kupata nafasi za ku speak katika events tofauti, japo si nyingi, hazizidi tatu, lakini feedback ambayo nimekuwa nikiipata ni kubwa na ni nzuri sana, ambayo inanitia moyo sana. Au ukiachana na hilo pia, wakati nakuja kuanza kusoma course yangu, yani sikuwahi kufikiria kabisa, lakini for the first wakati nimefika chuo na kozi ambayo ninasoma, nika Mungu kama ambavyo ulikuwa na mimi toka huko nilipotoka, yani toka niko primary, ukiingia ofisini hakuna mwalimu ambaye amjui Tula ni nani. For the same nilipofika O level kwa mazuri lakini sio mabaya. So nikamwambia Mungu, sitaki kuondoka save bila staff kujua kuna mwanafunzi alishawahi kupita hapa anaitwa Tula na amedo so and so. So namshukuru Mungu sana kwa nafasi ambayo, kwa kitu ambacho ameanza kuki introduce ndani yangu. Ninapenda sana masuala ya IT sana. So siku mbili kama mbili zilizopita tulikuwa tuna project, tuna presentation ya kupresent project title zetu. Group langu lilikuwa ni group la kwanza. Title ambayo tulikuwa tumeisuggest na group member wangu ilikuwa ni ile mtu akawa anauliza, hivi nyie title yenu nini? Tukaambia ni hiki, anasema hivi nyie mnaonaje? Washapita watu wengi hapa wameshindwa kuja ni kitu kama hicho. Nyie na kina nani? Yaani msijisumbue, badilisheni tu title hata kabla mjaenda kupresent. Tulikuwa na watu wa kwanza, group la kwanza, tukaenda kupresent. Title yetu ilikuwa inahusiana na masuala ya kufanya registration kwa kutumia fingerprint, kitu ambacho UDOM mzima hakuna. Tunashukuru Mungu tulivyoenda kupresent, and na mimi mwenyewe ndo nilienda kupresent ile title pale mbele. So wale masupervisor ambao walikuwa wanatusikiliza wakasema, ni nani amewashauri kufikiria kitu kikubwa kama hiki? Na wakatuuliza, yani are you sure kwamba mna uwezo na hiki ambacho mnataka, yani mko aware na hiki ambacho mnakifanya? Nikamwambia yes, Akasema basi kwa kuwa nyinyi ni wa kwanza mmekuja na idea kama hii ambayo hatujawahi kuipata miaka yote. So kitu cha kufanya, wakati kulikuwa na supervisor mmoja akatupatia namba za simu, akasema yeye atasimama na sisi ku make sure kwamba hiyo system inakuwa established ndani ya UDOM. So ni kitu amazing sana, na kwa akili ya kawaida kuna hali fulani hivi ya uoga iko ndani yetu, lakini tunashukuru Mungu tulipokelewa vizuri sana and wameonyesha ushirikiano mkubwa na sisi, na siku ya kesho Jumatatu wametuambia kwamba watatuinform kwa ajili ya kwenda kukutana na department ambayo tutakayoenda kushirikiana nao. Mimi pamoja na group members wangu tuko watano ambao tutaenda kuparticipate kuanza rasmi kutengeneza hiyo system na ili anze kutumika. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa aya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kuna kitu kimoja nakuwa challenged. Tunahitaji muda. We as the church, we need time. Sawa eh? Tutakuwa na muda wa kufanya vitu ambavyo Mungu ametupa kila mmoja hapa. Amen. Kwenye kila ibada tutakuwa na academic challenge. Kwenye kila ibada tutakuwa na 10 minutes ambazo kila mtu atakuwa na present kitu alichonacho na uwezo alionao. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Ndarudia tena. Tutakuwa na dakika 10 kabla ya sessions zingine kuendelea na vitu vingine. Tutakuwa na dakika 10 za kufanya presentations za academic what challenge. Maanake kama una uwezo wa kusema, unasema mimi ni labda natamani kuwa motivational speaker, natamani kuwa naandika vitabu, nafanya hiki, nafanya hiki. Utakuwa na kitu chako cha kupresent. First you'll be marketing yourself, lakini namba 2 utakuwa unajiproject. Je, ndaweza kusimama mbele za watu nikipata nafasi? Amen. Ukiwa unataka kuwa mtu mkuu, lazima ujifunze kujichallenge kuweza kusimama kwa mbele za watu, sawa? Na ndio maana sometimes hapa mwanzoni nimepick watu random. Why? Nataka uwe ready. Usiseme siwezi. Sijawahi kusimama mimi mbele za watu, pastor. I'm sorry. Siwezi. Lugha ya siwezi inakufa kabisa hapa. Sema amen. Siwezi kufanya biashara, inakufa. Siwezi kuwa tajiri, inakufa. Siwezi kuwa na ndoa nzuri, inakufa. Amen. By the way, ninaposikiliza hivi najisikia raha. Tola, Mungu akubariki. Tunaenda, tutatoboa. Tunatoboa. Serious, I'm telling you. Tunatoboa. Yaani vichwa kama hivi, you feel greatness. Wangapi wana feel greatness? Karibu binti yangu nzuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Shimimana Joseph, nasoma kozi ya Baedi. Naweza kusema kwamba kwa miaka 4 iliyopita nilikuwa najihusisha, by the way nilipomaliza form 4 nilikuwa nahusikana na masuala ya matunda, nilikuwa nauza matunda, japokuwa ni ile matching kwamba unatoka from one place to another, kwamba nilikuwa napeleka mnadani kwa Masai, kwa maana nilikuwa naishi Arusha. Nimemaliza field nikaingia kwenye matunda hivyo hivyo, nikawa nauza kwenye tikiti. Kwa hiyo wakati mama anasema kwamba yule mama wa madini akasema kwamba kama mtu anaweza kuitwa kwamba wewe fulani nanasi, kwamba unauza nanasi. Kwa hiyo nilikuwa najiona kwa namna fulani kama nilikuwa nauza matunda na naweza kuita tikiti. Kwa hiyo nikaona kwamba nani I have a chance kwamba swala la matunda, maana mama alikuwa na experience na matunda wakati nilivyokuwa naanza kwa anakupa experience kwamba ukiona chungwa liko la namna hii, kumbe unaliona na ganda kubwa, ujue ndani yake chungwa ni dogo. Kwamba ukiona ile chungwa limechunika, sio lime nini, limekuwa jekundu sana, ni tamu. Likiwa la kijani, hilo ni chachu. Kwa hiyo nilipata experience kwamba nikawa najiona kwamba baadaye I have a plan to deal with fruits. Na ni either ni matunda au juice, ndivyo ninavyojiona. Cha pili, maduka.
Not small, nani kwamba naomba unga kilo 1, no. Kilo hata 50, 60, 1000 ngapi? Ndio picha yangu. Kutokana na kozi ninayosoma education, mwalimu. Lakini naweza kujisema kwamba mimi ni mwalimu wa tofauti. Mwalimu sio yule mwanafunzi akifanya kosa unamwadhibu, suspension na nini, kutokuonyesha upendo na kumsupport mwanafunzi. Hapana. Yaani nilienda field nikawa naona the way wanavyotreatiwa, mwanafunzi amefanya kosa ambalo naweza kumwadhibu hapo hapo.
Sikafungua shule yako sasa.
Hapo hapo.
So, unafungua shule yako.
Like, yeah, I have a dream. Na what I get from mom kwamba yani alikuwa anatuchallenge kwamba msichana unamaliza chuo unaanza kuolewa tu. Mimi hicho kitu nilikuwa hakipo ndani yangu kwamba okay, nikimaliza chuo mimi nataka niolewe. Hicho kitu hakipo. Kwani kitu najisikia ndani yangu kwamba napenda kuwa mtu mwanamke wa kuongea na familia, kumshauri kijana awe msichana, mdada, mama, mbaba, mbabu, how to treat family. Ijapokuwa tunaangalia na background, mama ana ndoa, mimi nataka ndoa nzuri, not ndoa nzuri tu, role model in every chance and aspects. Ndivyo ninavyojiona.
Amen.
Amina.
Now, God bless you. Jumatano ijayo mama atakuja, atakaa na mabinti nyie wote. Jumatano. Wangapi mabinti watakuwepo? Jumatano. Jumatano. Nyosha mikono msifanye. We need time. Kuna kitu ambacho natamani mama apate muda na ninyi. Nyosha mkono, sijasema mshushe. Kama binti utakuwepo, nyosha mkono Jumatano. Wewe ambaye utakuwepo usinyoshe. Amen. Please announce it. Amen. Tutakutana social. Sawa. Mama atakuja, sio mimi. Mama atakuja. Alafu tutafika. Wangapi tunakubaliana? Wangapi tunakubaliana? Wangapi tunakubaliana? Jumatano tujae ile venue pale. Amen. Shule ni rahisi kujenga, afu nikwambie. Ni rahisi kuliko vyote. Ukifungua shopping mall moja kubwa, mall ya kwako, kwani dhambi? Kwani ni dhambi? Wangapi wamewahi kwenda kwenye maduka makubwa labda kama supermarket? Umewahi kuingia supermarket? Wangapi wadada hapa hawajaingia supermarket? Nyosha mkono. Sio dhambi. Sio dhambi, nyosha mkono. Hujaingia supermarket. Nyosha mkono. Hujaingia supermarket. Sasa kwani nyosha hapa wewe. Wewe, nyosha hapa wewe. All right. Mungu akubariki. Tunayoongea hapa ya kusaidia. Malizia mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kwa majina naitwa CEO Peter Richard, ila watu wengine wananiitaga Madevu, wanajuaga mimi mchekeshaji. Mimi sio mchekeshaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi hapa kwanza nitakuwa CEO wa kampuni moja makini sana hapa Tanzania kwa ajili ya teknolojia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na nitakuwa mwekezaji mkubwa sana hapa Tanzania na Afrika kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini hilo sio jambo la msingi sana katika ulimwengu wa mambo ya kiroho. Kiroho ni na mpango wa kuwa host mkubwa wa event zote zitakazokuwa zinafanyika za praise and worship, nitakuwa na host mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo watu wa sifa na kuabudu mjiandae. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pia napenda kuwa ni mshauri mzuri sana. Huwa napenda kushauri watu na huenda bado sijafikia level za kushauri watu kwa kiasi hicho, lakini nimesikia kuna rais hapa, nitakuwa mshauri wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa ni hayo machache tu ambayo nimependa kueleza. Na kwa nini naeleza hivi? Muda mwingine sikuwa na mawazo ya kufikia namna hii, ila kuna watu nakutana nao wananishangaa na mimi pia nawashangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipindi niko field na nilikuwa nafanya field hapa hapa Dodoma, ila kuna wafanyakazi wapya walikuwa wamekuja pale ofisi ambazo tunafanya field. Tukawa tumepanda kwenye gari, wamenikuta kwenye gari nimekaa pale, bado hatujazoeana. Tumekaa muda mrefu, baadaye tumezoeana, tukaanza kuongea, akaanza kusema, unajua first day nimekuona pale kwenye gari, mimi nikajua ndo manager hii nani kampuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu hakuwa mtu mmoja aliyesema hivyo, nikasema hawa wanaoneshwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo naamini katika hayo niliyoyasema na mipango ya Mungu, naamini ipo katika kusudi hilo. Nashukuru.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. All right. Niseme kitu kimoja tu kabla watu wa Mungu hawajaenda kukaa. Maandiko yanasema keep your mind on the higher things, not on the things of the earth. Keep your mind. You know, sometimes distractions will come. Battles will come. Some stuff will come to take your mind out. But what the Bible says, keep your mind. Keep your affections. Sometimes kuna akili zitakuja sema, kwa nini sasa hichi kitu ni kikubwa sana? Punguza kiwango. Maandiko yanasema keep your affection. Keep your mind. Make sure you focus on the things that are above. Even when distractions will come, make sure you do what? You focus. God bless you. You are blessed in Jesus' name. Nataka nikuoneshe vitu vitatu alafu then tumemaliza. Kwa dakika chache nakimbia. Vitu vitatu vinavyoonyesha nguvu katika fikra zako. Three things that indicate the strength in your thoughts or imaginations. Jambo la kwanza, vitu gani vinaonyesha nguvu katika fikra zako? Jambo la kwanza ni uwezo wa kudumu katika mawazo chanya au muono chanya katikati ya kuchanganyikiwa. Uwezo wa kudumu uwezo wa kudumu na mawazo chanya au muono chanya katikati ya kuchanganyikiwa. Ability to sustain positive attitudes and imagination in the midst of confusion. Strength inaonekana wakati una uwezo wa kudumu. Kuna confusions zinakuja. Sometimes kuna attack zinakuja kwenye mawazo. Hii biashara hautaiweza. Then you stay focused. I will do this business. I will do this business. Sometimes nyumbani wazazi wameishiwa pesa ya ada, but you keep saying, I will prosper. I will prosper. I will prosper. I will prosper. Kama Mungu anaweza kumfanya mtu wa darasa la 7 kuwa at the top in the mining sector, je wewe? So God can use you if you will focus. Do you have positive attitude about yourself? Positive mind about yourself? Sometimes kuna mtu akiwa amekaa hivi anajiona sisi nyumbani ni maskini, sisi nyumbani tuko hivi. No. Maandiko yanasema yafikirini yaliyo juu. Lakini sio tu kuyafikiri yaliyo juu, ukabaki kufikiri hapo hapo juu. Confusion zinakuja. Unajua ukiwa juu upepo wago na tabia ya kufanya hivi. Wangapi wanajua matawi ya juu yanatikiswa zaidi kuliko shina la chini? Wangapi wanajua? So kila wakati utakapokuwa juu sana, expect the wind to blow. Utakuwa unatikiswa. You will be shaken. You will be shaken. You will be shaken. But you remain unshakable. Your attitude should remain unshakable. Ukikaa hivi sema mimi ndakuwa na ndoa nzuri. Ni kweli naona dalili miaka inazidi kusogea hapa siolewi kama, ila naolewa na ndoa nzuri. Naona kama hakuna mwanaume ananitongoza, but I know I will have the best marriage in town.
Ni kweli nyumbani kwetu mambo ni vuvuruvuru. Unajua sometimes ukirudi nyumbani kule ndo kuna kuchanganya. Unakutana na shangazi pale, unakutana na dada pale wamezaliwa nyumbani, unakutana na nani pale. But you keep saying, I will have the best marriage. Mama, kati ya watu watakao kuletea heshima hapa nyumbani, I'm the one. Hakuna mtu aliyekuja hapa na shela, I'll be the one. Kati ya watu watakao kuwa na duka kubwa hapa mjini, I'm the one. Kufikia Januari, wale watu wangapi wana malengo ya kuwa na makampuni? Nyosha mkono. Nyosha mkono. Una malengo ya kuwa na kampuni? Nyosha mkono. Almost 20 people. Kufika Januari, all of you mniletee certificate za makampuni yenu nizibariki. Nimesemaje? Kufika Januari, leteni certificate zenu za makampuni nifanye nini? Jackson, baada ya ibada, hawa watu wote walionyesha mikono ukae nao, utawapa maelekezo ya kwenda kufanya registration ya kampuni. We are going. Nyie mna hivi mnanielewa kwamba namaanisha hii biashara? Yaani hii biashara ni ya kuhakikisha mindset yako ina focus. Umenielewa ninachoongea? And I'm telling you, tunafika. We have that grace. We have what? That grace. And if you carry grace, you must be aggressive. Amen. Kitabu cha Numbers 13 verse 29. Hesabu 13 mstari wa 29. Hesabu 13 mstari wa 29. Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu na Mhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katikati ya milima, na Mkanaani anakaa karibu na bahari ya kando ya ukingo. Nenda mstari wa 30. Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande Mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila. I don't have doubt. Naenda kushinda. I don't have doubt. Naenda kuwa na ndoa nzuri. I don't have doubt. Maisha yangu yatakuwa safi. I don't have doubt. Kati ya makampuni bora baada ya miaka mitatu, one of the company will be my company. Kati ya biashara zitakazokuwa zinafanya vizuri, one of them is my business. Is my business. Kati ya huduma zitakazokuwa bora baada ya miaka mitatu, one of them is my ministry. Kati ya waandishi bora wa vitabu ndani ya miaka mitatu nitakuwa nimeandika vitabu zaidi ya 50. My boy, where are you? You can do it. You can do it. Day and night. Jackson alikuwa mfanyakazi bora Iringa. Simama Jackson. By the way, tunatoa the best. I'm telling you, every day tunatoa nini? Yuko kwenye ofisi ya mkoa pale. Na akawa the best worker kwenye ile nini ya wafanyakazi. Akala tuzo. Nyie mpigie Yesu makofi. Anasema hivi, Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa. Una uwezo wa kuituliza familia yako. Una uwezo wakawa sababu ya kutuliza mkoa wako. Kati ya mtu atakayeleta mapato makubwa kwenye mkoa wa Dodoma, I will be. Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa, akasema na tupande Mara tukaitamalaki, tukaitamalaki biashara, tukatamalaki katikati ya makampuni, tukatamalaki katika familia, katika ukoo, tupande tukatamalaki. Hakuna mtu aliyekuwa na maisha mazuri. I will be the first. Maana twaweza, maana twaweza. Na mtu mmoja asema twaweza. Sema twaweza. Kwenye biashara twaweza, kwenye ndoa twaweza, kwenye huduma twaweza, kwenye makampuni twaweza. Twaweza kufanyaje? Kushinda. Imagine that mindset. Jamaa anaona maadui, alafu anamwambia sikiliza, maandiko anasemaje? Akasimama mbele ya nani? Ya Musa. Sometimes kuna watu wakubwa wamekaa mbele hawawezi kuongea. Alafu Mungu anakupa voice. Anakuambia ni kweli kuna great men, but I give you voice. Nyie mnanielewa ninachoongea? Katikati ya watu ambao wanaonekana wamestawi na kufanikiwa, go there. Alafu nenda ukaseme mimi ndasimama.
Daudi katikati ya watu waliokuwa wanapigana vita, waliokuwa onekana ni mashujaa wa vita, Daudi akasema, I can go and I can fight for you. Nyie kaeni, angalieni show nitakavyomuonyesha huyu jamaa. Angalieni show nitakavyokuwa naikimbiza hii biashara. Angalieni show itakavyokuwa ndoa yangu nzuri. Angalieni show ambavyo miradi yangu itakuwa everywhere in this nation. Rakatakabaya. Kama jina la Bwana lilivyoenea, ndivyo maisha yako yatakavyostawi. Ndivyo ambavyo biashara yako itakavyostawi. Nobody will stop you. Maana twaweza. Ukiwa umeona kuna wakati akili yako inakuja inasema hauwezi, sema twaweza. Twaweza. Na maandiko yasema tu hivyo, twaweza kushinda bila. Inamaanisha walio na mashaka kaa kimya. Kama una mashaka, kaa na mashaka yako. But as for me, as for me, as for me, my mind inasema I must win. Hata kama inaonekana hii biashara haitoboi, but I must win. What is another option that you have is to win. Option ya pili ni to win. Ya tatu, to win. Hatujatoka mbali huko kote tulikotoka, tunakuja kusali hapa. Alafu waje kukwambia ulikuwa unasali unapiga makelele tu. Mimi nakwambia wanaoona unapiga kelele wataona maisha yako yalivyotulia. Huu muda tunaopiga kelele, acha tupige kelele. Tukienda kwenye maisha, maisha yetu ya kwao yatakuwa yanapiga kelele. Haujanielewa ninachoongea? Wakati sisi maisha yetu yanastawi, ya kwao. Haya mando raba karabasa. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Twaweza kushinda bila shaka. Naweza kuwa mwandishi bora wa vitabu kwenye taifa hili bila shaka. Watu watasoma maandishi yangu. Watu watasoma maandishi yangu. Watu watakaa, watanisikiliza. Kati ya trainers bora wa biashara, I'll be among of them. Nyie mnanielewa ninachoongea? Acheni kukimbizana na uzuri wa sura na vitu vingine vya kawaida. Tafuteni kuwa na matokeo. Nikwambie, watu wenye matokeo wana uwezo wa kuhubiri kuliko kitu chochote. Leminata yule, kila mtu anamjua ni mlokole. Kila mtu anamjua ni nani? Ni mlokole. Yaani vile anavyokuwa the best kwenye mining sector. Na watu wanazidi kumjua kwamba yule dada ni mlokole. Yule dada ni nani? Ni mlokole. Akawa anasema mimi siwezi kukaa kwenye magrupu. Je, wanakubaliana kwamba wanaweza kutoa zaka? Imagine mtu anaongea hivyo. Wao wanaenda kutoa kwa miungu yao, mimi naenda kwa Mungu wangu. Watakubali twende kanisani tukatoe sadaka? Tafsiri rahisi ni nini? They have their own gods and I have my own God. This God is the one who made me to win. Wako tayari kumfuata? Nyie mnanielewa ninachoongea? Mnanielewa ninachoongea? Wakiwa wanakuambia unajidai umeokoka utatoboa, unaambia nitatoboa mchana kweupe. Mtakaa mnaniangalia ninavyouza kuliko nyie. Ndakuwa duka langu likifungua lina wateja, nafunga wateja wamekaa pale. Nawaambia jamani nimechoka, tukutane asubuhi saa 11. Umenielewa ninachoongea? Unanielewa ninachoongea? Hoteli yako saa 7 usiku wateja bado wanafanya nini? Wanakula nini? They don't know. Wanasema saa 7 twendeni kwenye hoteli ya sister so and so. Tukifika pale we are eating, we are eating, we are eating. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Watu wanaamka usiku tu wanajisikia kwenda kwenye hoteli fulani kula. Sio kwamba ni kama uchawi eti. Make sure una akili na una ufahamu positive muda wote. Tunamwona Caleb alikuwa na positive mindset in the midst of confusion. Hao wameleta taarifa mbaya. Caleb pamoja na taarifa mbaya zote zilizotolewa na Joshua wakasema no, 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 no. Twaweza kushinda. Ni kweli makanisa ni mengi, lakini tunaweza kufanikiwa kuhakikisha vijana wamebadilika. Hapa hatubadilishi dini, tunabadilisha mind. Hapa hatubadilishi watu dini, tunabadilisha mioyo yao wamjue Mungu.
That is the difference. Unapokuja hapa ukiwa una mentality za kidini yako utafeli. I'm telling you. Kwa sababu utakutana na trend kama unavyozoea kwenye dini yako. Ila kama unasema nataka nimuone Yesu. Nataka nimuone Yesu kwenye maisha yangu halisi. Huku sisi tunamleta Yesu kwenye maisha yako ya kila siku. Unapolala, unapoongea, kwenye maisha yako ya ndoa, kwenye maisha yako ya biashara. Sisi ndio kazi yetu. Sio kumleta Yesu ule wa uongo, wengine wanaye wanabaki tu wanaisha reke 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 reke. Ukienda kwenye maisha halisi, Yesu haonekani. Mimi natamani ukitoka hapa, moja ya expression kwamba una Yesu, maisha yako yako vizuri. Yaani ukikaa wanakuangalia una binti miaka 23 25, then maduka yako yako kila mahali. Mpaka wanakuja kuuliza, hivi how comes? Unaambia no, I started early with God. If you start early with God, you will prosper early. The early to rise, the early to shine. Do you understand what I'm saying? Achana na ile mentality ya kusema ndaanza kesho. Unaona sasa hivi nimepiga makelele, jamani tufungue makampuni. Tumekubaliana mpaka Januari tufungue. Mimi nakwambia kuna wengine watapuuza. Ila atakayeanza tutaona anavyotoboa. I'm telling you, bro. Nimekuwa very interested na story yake. Anasema mimi ndoto yangu ilikuwa na nini? Na benki. Nimeanza. Ndoto yangu ilikuwa na nini? Achana na yale mawazo ya kusema unajua mambo hayawezekani, kuna wakati biashara inakuwa mbaya. No! I can do all things through Christ. Nisikilize, kuna wakati huo unakaa unajiambia maana twaweza kushinda bila shaka. Maana naweza kushinda bila shaka kwenye ndoa, maana naweza kushinda bila shaka kwenye masomo, hii kozi nashinda bila shaka, no supplementary reketaya, naenda kushinda bila shaka. Mwalimu anasema humu ndani mpo wengi sana, tutaona mtakaopofika. Unasema mwalimu, maana ndapata A bila shaka. Sometimes chukua lile somo ambalo mwalimu anakutishia, liweke pale chumbani kwako, libandike, alafu andika A kubwa. Alafu ukiwa unaenda pale unasoma unacheka, maana ndapata A bila shaka. Sometimes usisubiri uchekeshwe ili ucheke. Cheka kwa sababu unataka kucheka. Fanya kicheko kuwa sio emotion. Unajua kuna watu wanacheka kwa sababu ya emotions. Kifanye kicheko kuwa sehemu ya. Nyie mnanielewa? Hebu keti. Hakikisha una uwezo wa kusustain positive attitude in the midst of confusion. Shetani atakuja, atakuattack, ata-attack your vision, ata-attack your dreams, ata-attack everything that God gave you. But make sure you sustain your positive attitude, positive mental posture. Hakikisha mental posture yako iko very positive. Be expectant every moment kwamba hii biashara itatoboa. Be expectant muda wote ya kwamba hichi ninachokifanya kitafanikiwa, hichi ninachokifanya kitaenda juu. Be expectant. Usikae mahali moyo wako ukawa umeshuka. Do you understand what I'm saying? Kuna wakati kwenye huduma tunakutana na confusion. But we keep saying, our ministry will grow. Our ministry will grow. Sometimes you don't see money. Hauoni pesa. Kwa sababu kuna vitu vingi unahitaji pesa ili huduma iende. Hauoni pesa. Watu wanatoa sadaka bukubuku. Then unagundua kwamba sadaka haiendeshi pesa, haiendeshi huduma. Ile buku haiendeshi huduma. Umeelewa? Unakuja kugundua kinachoendesha huduma ni imani. When you focus, your business will grow. When you have faith and you focus, your ministry will grow. Umekaa ofisini, you'll be the best. Umenielewa ninachoongea? Umenielewa ninachoongea? Kalebu akawatuliza watu. Watu wanaoweza kuwatuliza watu kwenye maisha ni watu ambao hawana mashaka. Umenielewa? Ukiwa huna mashaka utakuwa na uwezo wa kuituliza familia yako. Kuna watu umetoka kwenye familia zina kelele. Hakuna ndoa nzuri. Hakuna mtu mwenye testimony ya kwamba ndoa yangu imetulia. Imagine unakuja wewe na ndoa yako nzuri. Unaambia tulieni. Kati ya kama mlikuwa hamna role model, niangalieni mimi. Sometimes Mungu akitaka kukupa sauti kwenye familia, anakubariki.
Anakubariki na ndoa nzuri, anakubariki na kazi nzuri, anakubariki na pesa, anakupa sauti. Then ukiwa unaongea unawaituliza familia. Familia yangu, Mungu mwaka 2025 atatubariki. Wakikuangalia wewe wanaona ni barua inayosomeka wazi kwamba Mungu ana uwezo wa kubariki. Mmenielewa ninachoongea? Jambo la pili, kitu cha pili kinachoonyesha strength in your thoughts ni mawazo kuthibitika kwa wakati wake. Your thoughts to be established in due time. Mawazo yako kuthibitika kwa wakati. Kuna vitu ambavyo umeplan after 3 years. Vile vitu vikitimia ndani ya miaka 3 uliyoitaja, maana yake kuna strength ndani ya mawazo yako. Mmenielewa ninachoongea? Kwa mfano hapo umesema ndani ya miaka 3 nataka niwe nimefika hapa, nataka niwe nimefika hapa. Vile vitu vikianza kuthibitika, vikaanza kuonekana, ni proof of strength that is within you. Kuna watu wengi wanasemaga tutafika, tutaona, tutatoboa, lakini hawafikagi, si ndio? Lakini kwa kweli utafika. Why? Because the strength of the Lord is within you. Kitu gani kinachotufanya tufanikiwe? Sio kwa sababu tuna connection. Kuna wakati mwingine huna connection na una imani ndani ya miaka 3 kuna mahali utafika. Sometimes hauna familia ya ambazo family friends ambazo zimefanikiwa na una mawazo ya kufanikiwa. Sometimes unawaza ndani ya miaka 3 utakuwa na familia ya aina fulani. Lakini sasa hivi hauna hata connection ya kusema kuna dada mmoja mzuri au kaka mmoja mzuri ambaye upo naye. But in your mind you have such thoughts ambazo zinasema you will have good marriage, you will have good family, you will have great business, you will have great national connections kwenye huduma yako na biashara. Kinachokupeleka pale ni nguvu za Mungu. Yale mawazo yataanza kutimia. Sema amen. Kwa sababu ya nguvu za Mungu. Waefeso 3 mstari wa 10. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kinachofanya yale mawazo yatimie ni nini? Nguvu itendayo kazi ndani yetu. So the strength that is within you ndio ambayo inafanya mawazo yaliyoko ndani yako yatimie. So Roho Mtakatifu akitaka kuthibitisha mawazo yako, anaachilia nguvu yake. Na kitu gani ambacho sasa kitapima kwamba ndani yako kuna nguvu? Ni yale mawazo. Tumesikia hapa wakiwa wanaongea, ndani ya miaka 3 nitakuwa naandaa praise and worship services, na mimi nitakuwa ndo ninayeziandaa kwenye mkoa wa Dodoma. Then Mungu amekupa hiyo vision, amekupa hayo mawazo, then anakupa strength za kufanya hayo mawazo yatimie. Amekupa mawazo ya kusema mimi nitafungua restaurant kubwa, nitakuwa na supply vyakula kila mahali, kwenye mahoteli, kwenye manini. Okay. Then anakupa strength za kuachieve. One day nitakuwa na miliki migodi mikubwa kama ya Barrick. Yes, it is possible to those who believes. Then Mungu anakupa strength to achieve those visions. Anasema mimi nitakuwa na ndoa bora kuliko watu wote kwenye familia. Ukiangalia kwenu ndoa zote ni mitaala. Watu wote kila siku wanafukuzwa fukuzwa, ndoa zinavunjika. Then ili uwe na ndoa nzuri you need strength. Then Mungu kupitia neema ya nguvu zake anakusaidia kuachieve kuwa na ndoa nzuri. Na mtu mmoja aseme amen. Sema amen. Na ninakuombea katika jina la Yesu, mawazo ulionayo yakathibitike kwa jina la Yesu. Mawazo ulionayo yakatimie kwa jina la Yesu. Amen. Jambo la tatu, nakimbia, muda wangu umeisha. Jambo la tatu ambalo linathibitisha nguvu ya mawazo yako ni uwezo wa kushawishi wengine kuamini mawazo yako kuwa ni sahihi kuliko yao. Uwezo wa kushawishi wengine kuamini mawazo yako kuwa ni sahihi kuliko yao. Ability to pursue people to believe in your thoughts. Ability to convince people to believe that your thoughts are right than them. Kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 5. Wakorinto wa pili sura Ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 5. For though we walk in the flesh, we don't war after the flesh. For the weapons of our warfare are not carnal, but are mighty through God, and pulling down of strongholds, casting down imaginations, and every high things that exalt itself against the knowledge of God, and bringing to captivity every thought to the obedience of Christ. Unaona? Tukiangusha mawazo na kila kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu. So imagine you have thoughts ambazo zinasema nitakuwa mkubwa kwenye biashara. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Na kuna mawazo yako pembeni yanasema hautakuwa. Mbona mjomba wako alishindwa? Ukiwa na uwezo wa kupull down those imagination, those thoughts, ni proof of strength. Mmenielewa ninachoongea? Mmenielewa ninachoongea? Unathibitishaje kwamba mawazo yako yana nguvu? Ni wakati umeshinda mawazo mengine. Kuna mtu anakuambia hilo huwezi, unamwambia naweza, na ukashinda. Na ndio maana maandiko yanasema ijapokuwa tunaenenda katika mwili, lakini tufanye vita kwa jinsi ya mwili, kwa sababu silaha za vita vyetu zina uwezo katika Mungu, hata tukiangusha nini? Ngome, tukiangusha mawazo. Kwa hiyo kuna vita za mawazo zinakujaga. Ukiwa na uwezo wa kuangusha mawazo yanayokuambia wewe utakuwa wa kawaida. Ukiwa na uwezo wa kuangusha mawazo ambayo unasema wewe utazalia nyumbani. Okay, for instance, wangapi hapa umewahi kupata akili kusema ila mimi naweza nikazalia nyumbani. Mimi nitazaa tu mtoto basi. Nyosha mkono. Sio dhambi. Ni mawazo. Umewahi kuwaza? Umewahi kuwaza? Inawezekana hujabadilisha ila uliwazaga na hukuwahi kubadilisha. Uliwaza kama mimi naweza nikazaa tu nyumbani. Nyosha mkono. Umeona sasa pale engineer. Engineer sema yeye aliwaza. Amen. Halitakuwa fungu lako kwa jina la Yesu. Amen. Hayo yote ni mawazo. Kuna mawazo yanasema wewe utarudi tu kijijini. Utarudi kijijini. Kuna mtu mmoja alikuja akaniambia, nilikuota bwana. Na uliotaje? Niliota bwana eti uko nyumbani. Alafu nikaona kama huna mpango wowote tu upo nyumbani. Nikamwambia hayo mawazo yako sio ya kwangu, kwa jina la Yesu baki nayo. Amen. Sometimes oh, okay, watu wanaweza wakaja wakaota kwa ajili yako, kwa niaba yako. Usiruhusu watu waote kwa niaba yako. Umeelewa ninachoongea? Usiruhusu watu wakuotee ndoto kwa niaba yako. Wanaota eti umeanguka, wanaota umekufa, wanaota umepata ajali, wanaota wewe hujaolewa, wanaota wewe umekufa uko kwenye jeneza, wanaota umezaa mtoto alafu una mume, wanaota unaambia aise, hizo ndoto zote ni za kwenu. Alafu fumba macho. Mwambie mimi nimeota hapa sasa hivi. Unafumbua. Nimeota ndoto. Nimeota nina familia nzuri, nina mume nzuri. Sijamaanisha hivyo. Usijidai kwamba uko wa kiroho. Nasema nimeota na mimi. Hakikisha unakuwa na mawazo yanayopinga mawazo yao. Nikwambie ukweli, watu wana tabia ya kuota. Umewahi kuona mtu ameota na kuandikia ile message refu? Nimeota mpaka nikashtuka. Nikasema ngoja nikwambie, nikupigie simu. Ukiona ndoto yote ambayo haijatoka kwa Mungu, kazi yake ni kuleta fear. Kazi ya ndoto za Mungu ni kuleta imani, kukuthibitisha, kukuinua. Umeelewa ninachoongea? Ukiona ndoto yote ipo negative, kaa hapo hapo, ota na wewe. Unaruhusiwa kuota ikiwa mchana jua kali. Fumba macho, hata unaruhusiwa ukiwa umesimama unaweza kuota. Kwa Mungu hatuoti kwa sababu tumelala. Hatuoti kwa sababu tumesema oh, nikahisi kuna upepo umepita wa baridi. Kwa Mungu tunaruhusiwa kuota tukiwa mchana na tuko macho kabisa. Unakaa unaota na unaandika. Unasema hii ni ndoto yangu. Mtu anakuuliza umeota nini? Unasema nimeota bana na kampuni kubwa. Hii kampuni itakuwa na wafanyakazi 100. Na hao wafanyakazi hao watakuwa chini ya hao watu 10, hapa 9, hapa 5. Hao watu watakuwa kwenye idara hii, watu idara hii. Umeota kabisa hayo yote. Umeona tunavyoota kwenye ufalme wa Mungu? Umeona tunavyoota? Kwenye kuota kwenye ufalme wa Mungu ni when we bring visions from inside. Na ndio maana hata ndoto unayoiota ukiwa umelala, ukiona haiendani na vision ulizonazo, unaiambia ndoto hapana. Umewahi kuona mfano kuna mabomba chooni? Amen. Kuna bomba moja linapitisha uchafu kabisa, mkojo na nini. Kuna bomba lingine linapitisha maji safi, si ndio? Imagine lile bomba linalopitisha mkojo likaanza kudonoa maji chini, si ndio? Linatonosa maji. Ti, ti. Unachokifanya nini? Unaita fundi. Unamwambia fundi, nizibie hili bomba limepasuka, Linatoa mkojo. Sitaki mkojo udondoke hapo. Umenielewa? Ili mkojo upite sehemu yake, si ndio? Na maji safi yapite sehemu, ili kumaintain hali ya hewa safi kwenye nyumba yako au chumba chako, si ndio? Wangapi wamenielewa? Hata hivyo ndivyo ilivyo kwenye mind. Ukiona kuna ndoto zinaanza kuja, kuna mrija umepasuka huku rohoni, unaleta ndoto fulani hazieleweki, unasema Roho Mtakatifu, hii ndoto sio ya kwangu. Unafunga. Usianze kusema sasa itakuwaje, nimeota, itakuwaje mama, kuna ndoto nimeota. Jamani, muwe makini sana huko nyumbani, hii ndoto niliyoota sio nzuri kabisa. Muombe Mungu, kama mnaweza kufunga mfunge kabisa. Don't do that. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Una uwezo wa kufunga. Anasema maandiko yanasema hapa, tukiangusha kila fikra. Maandiko yanaita imaginations. Hakikisha una capacity ya kuangusha chochote ambacho kinakuondoa kwenye line ya vision yako. Ni wangapi wamenielewa? Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Elimu ya Mungu inasemaje? Wewe sio mtu dhaifu, wewe ni taifa. Si ndio elimu ya Mungu inavyosema? So chochote ambacho kinakuambia, yani wewe hutafika kokote, mwambie labda wewe na ukoo wako na watoto wako. But as for me and my household, tumeitwa kuwa taifa. Maneno anachoongea. Mwalimu anaweza akakwambia wewe uendi kokote. Moja ya sifa ambayo nilikuwa nayo nikiwa hapa ni uwezo wa kukanusha vitu. Ulikuwa uniambii chochote tu kwamba eti oh wewe utafanya hivi na hivi. Kuna mtu mmoja wa Mungu akaniambiaga wewe una kiburi. Niambia hamna, sina kiburi. Kwanza hili neno hakuna mtu ambaye kuniambia, wewe ndo wa kwanza. Umenielewa ninachoongea? There is a way you must behave. Uilinde hatima yako. Usiruhusu kila neno tu linapita kwako, unajazwa tu. Unaniambia mimi kwamba mimi sitaolewa. Sawa tu, sawa tu, sawa tu. Wewe una tabia mbaya. Hamna. Wewe ndaolewa. Wewe utakuwa kwenye wale mamaidi wangu. Wewe utakuwa maidi wangu. Unamwambia hata unakasa nani sasa nitakuwa wewe utakuwa maid. Na siku akiwa maid utamkumbusha. Anambia unakumbuka siku ile? Wangapi wamenielewa ninachoongea? Ukifungua hiyo kampuni kubwa, utafungua endapo umeangusha. Na maandiko yanasema tukiangusha mawazo, maana yake uwaga yanakuja. Mawazo yenye nguvu ili ya kuangusha, mawazo yenye nguvu ili ya kufedhesha, mawazo yenye nguvu ili ya kufisha, mawazo yenye nguvu ili ya kufanya kuwa dhaifu. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka. So make sure hakuna wazo linaloinuka ambalo linakutoa kwenye line ya vision na mawazo ambayo Mungu amekupa. Strengths of the Lord mara zote zinapita mahali ambapo elimu ya Mungu imesimama. Do you understand what I'm saying? Mahali ambapo kutakuwa na elimu ya Mungu imesimama ni mahali ambapo strength of the Lord inapita. Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Sema amen kama umenielewa. Amen. Kwa hiyo mambo matatu ambayo yanaonyesha strength of the Lord in your thoughts, kwenye mawazo yako. Jambo la kwanza nimesema nini? Ni uwezo wa kudumu katika mawazo nini? Chanya. Namba mbili, mawazo yako kuthibitika kwa wakati. Jambo la tatu, uwezo wa kushawishi wengine kuamini mawazo yako kuwa ni sahihi kuliko yao. Hakikisha ukikaa kwenye group la watu, convince them ya kwamba you have great vision. Moja ya kitu ambacho alikuwa nacho Yusufu ni ability to convince even his brother kwamba wao watakuja kumtumikia siku moja. Hichi kitu kilimfanya Yusufu amchukie ndugu zake, kwa sababu alikuwa na uwezo wa kuongea kwa conviction. I saw one day nyota 12, mimi nikiwa katikati ya kwangu, zote zinanisujudia. Anaongea sio ile kwamba anaongea kwa mzaha, unajua niliota bwana. Alikuwa anaongea kwa conviction na passion to the extent ndugu zake walianza kutetemeka mpaka babake, mwanangu, inamaanisha mimi siku moja nitamsujudia. Kwa una uwezo wa kuongea kwa conviction about your dreams mpaka mapepo ya ukoo wenu yanaogopa ukiwa bado hujashika hela. Unajua mapepo yanakutrace kwa namna unavyowaza, kwa namna unavyoongea. Hata mapepo ya ukoo wenu yanajua kabisa huyu sio ndugu yetu tena, kwa sababu ya namna unavyofikiri, Namna unavyowaza. Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Ningekuwa na muda mwingi, ningekuwa kama muda masaa 4 hivi, ningefundisha kwa urefu. Amen. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Kipekee kabisa niseme Mungu awabariki. Amen. Nimemaliza. Mungu awabariki kwa kutuombea mimi na familia yangu. Amen. Ukiona hivi tuna afya nzuri ni kwa sababu pia unatuombea. Tulipopata ajali wiki iliyopita, tunaamini mlizidi kutuombea. Si ndio? Amen. Ya, tunamwamini Mungu ana mpango mkubwa zaidi kuliko changamoto ambazo tulikutana nazo. Tumezidi kushinda changamoto nyingi nyingi sana. Amen. Amen. Mungu awabariki sana. Simama mahali ulipo.